Mheshimiwa Fatma Toufiq atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Kishoa. Mheshimiwa Emmanuel Papian John ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia hii hoja iliyopo mbele yetu. Lakini pia sambamba na hilo, naomba nichukue fursa hii kuungana na wenzangu wote kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Dr. Mpango, Naibu Waziri Dr. Shatu, Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara hii. Ndugu zangu, pamoja na maneno yote, naomba muendelee kuchapa kazi kwa sababu kazi mnayoifanya inaonekana. Naomba niwatie shime kwa hilo. Kwa hiyo msikate tamaa, maisha ni mapambano. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukurasa wa 31 na 30, kuanzia ukurasa wa 31 hadi ukurasa wa 33 wa hotuba hii umezungumzia kuhusiana na umezungumzia kuhusu vipaumbele ambavyo vimewekwa. Naomba nipongeze sana serikali na wizara kwa ujumla kwa kuweka vipaumbele hivi, na hasa kwenye swala zima la vipaumbele ya kilimo na viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, juhudi zinaonekana pamoja na ufinyu wa bajeti, lakini serikali inajitahidi sana. Nipongeze tena serikali kwa kuwa na hii program ya kuendeleza kilimo ya ASDP2, lakini pamoja na pongezi hizo nina ushauri Mheshimiwa Naibu Spika kwamba serikali imejipanga kujaribu kuona jinsi gani pembejeo zinaweza zikapatikana na kadhalika, lakini bado naomba nisisitize swala la wataalamu. Kwa kweli swala la wataalamu bado wataalamu hawatoshelezi, huku katika maeneo ya kata na vijiji ambako ndio wako wakulima zaidi, kwa kweli wataalamu hawako wa kutosha. Kwa hiyo utakuta kwamba wanalima mazao bila kufuata zile taratibu za kitaalamu. Kwa hiyo ilikuwa niombe serikali yangu tukufu waone umuhimu sasa wa kuona jinsi gani wataalamu zaidi wanaweza kupatikana. Lakini sambamba na hilo, wataalamu hawa inabidi waandaliwe kuanzia katika shule za msingi ili watoto waone kwamba kilimo ni sehemu ya ajira na wasione kwamba kilimo ni adhabu. Kwa hiyo kama wakitengenezwa kuanzia katika ngazi ya chini, mimi naamini kabisa tutaweza kupata wataalamu wengi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba kwa kuwa Tanzania yetu inakwenda kwenye uchumi wa viwanda, swala la malighafi lazima lipatikane, na hizi malighafi lazima zipatikane humu humu nchini ili kusudi wananchi wetu na wakulima wetu waweze kupata tija. Kwa hiyo bado niendelee kushauri kwamba upo umuhimu kabisa wa kuhakikisha kwamba bajeti ya kutosha inapangwa, hasa kuhakikisha kwamba wataalamu wanapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuhimiza mapinduzi ya viwanda, lakini bado tunategemea kilimo cha mvua, na wenzangu wengi wamelizungumza hili kwamba hakika itabidi lazima tufanye mkakati wa uhakika wa kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa ni kilimo cha umwagiliaji badala ya kilimo cha mvua. Na tumeona hivi karibuni jinsi gani mvua ambavyo zimechelewa na jinsi gani mazao yalivyoathirika. Kwa hiyo nitoe heshima kwamba tuone kwamba swala la kilimo cha umwagiliaji kipewe kipaumbele ili kusudi sasa tuweze kupata zile malighafi kwa ajili ya kulisha hivyo viwanda vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nizungumzie swala la uendelezaji wa swala la zabibu, la zao la zabibu. Niendelee kuipongeza serikali swala zima la kupunguza ile bei ya mchuzi wa zabibu, lakini bado nilikuwa ili kuliongezea ili zao la zabibu thamani, isiwe ni mvinyo tu, lakini zipatikane bidhaa zingine zinazotokana na zabibu, mfano juisi, pengine jam na mazao mengine ambayo yatatokana kutokana na hii zabibu. Kwa hiyo kuhamasishwe uanzishaji wa viwanja vidogo vidogo na hasa kwa wanawake ili kusudi waweze kutengeneza hizi bidhaa mbalimbali ambazo zinazotokana na zabibu, na ikiwezekana wapewe fursa ya kutengeneza mchuzi wa zabibu, hatimaye waweze kuweza kuuza katika hivi viwanda vikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, zabibu hizi zinaweza zikakaushwa. Zikikaushwa zabibu, mimi naamini kabisa zitaleta sana tija kwa nchi yetu, hasa mkoa wa Dodoma, kwa wakazi na wakulima wa mkoa wa Dodoma, kwa sababu zabibu kavu nazo zina soko zuri sana, na zabibu hizi zinaweza zikailetea Pato taifa letu, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba zabibu hizi nyingi hazitengenezwi hapa, instead zinaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo hizi zabibu za kukausha, basi serikali ione tunawezaje kupata mitambo ya kutosha ili kusudi sasa wananchi wetu waweze kukausha hizi zabibu na hatimaye serikali yetu iweze kupata pato la kutosha. Sambamba na hilo, swala zima la zabibu za mezani, zabibu ambazo zilizopo kwa mfano katika mkoa wa Dodoma, bado zabibu za mezani hazijaweza kupatiwa pembejeo za kutosha. Kwa hiyo basi nione kwamba serikali nayo ione kwamba kwenye hili swala la zabibu za mezani nazo ziweze kupatikana ili kusudi tuepuke kuagiza kutoka nje, tuweze kuongeza pato letu la ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie kuhusiana na Benki ya Kilimo. Naipongeza sana serikali kwa kuanzisha benki hii, lakini bado nitoe heshima kwamba benki hii iongezewe mtaji na serikali ili kusudi wananchi wengi zaidi waweze kufaidika na hii benki ya kilimo, mwisho wa siku wananchi waweze kupata tija. Lakini pia nilikuwa nataka nizungumzie serikali ione utaratibu wa kuweza kuweka reserve ya maji ili maji haya yaweze kutumika kipindi cha kiangazi, hasa katika kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nizungumzie kuhusu vifungashio au mifuko ambayo inatumika kwa ajili ya kuweka mazao. Kuna ile mifuko ya kawaida, lakini kuna ile mifuko ambayo mazao yakiwekwa mifuko hii, mazao yale yanaweza kukaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba niitie heshima serikali kwa sababu wakulima wengi sana kwanza hawana taarifa kuhusu hii mifuko ambayo ni bora zaidi, lakini sambamba na hilo mifuko hii ni bei ghali sana, kwamba mfuko mmoja unafika mpaka shilingi 5,000. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ione umuhimu sasa au wa kupunguza fati au wa kuona jinsi gani mifuko hii inapunguziwa bei ili mwisho wa siku wakulima wote waweze kupata tija. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nizungumzie kuhusiana na swala la taulo la kike, taulo za kike, kwa sababu wenzangu wengi sana wamelizungumzia na hii iko katika ukurasa wa 38. Pamoja na serikali kutoa ule msamaha wa kodi ile ya vati, mimi nilikuwa naomba niishauri serikali, hebu kuona ni jinsi gani kama ikiwezekana tuweze kuweka bei elekezi, bei ambayo itakuwa ambayo ni affordable, kwamba kila mtu au kila mtoto wa kike anaweza akaiafford hiyo taulo ya kike. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa kuna vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutengeneza hizi pad, basi ufanyike utaratibu wa kutengeneza reusable pads. Mimi nakumbuka wakati wote tukisoma tulikuwa tunafundishwa jinsi ya kutengeneza reusable pads ili kusudi watoto hawa waweze kuzitumia. Kwa hili swala la reusable pads pia linawezekana ili kusudi watoto waweze kuwa na taulo kwa wakati wote bila matatizo yoyote. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba naomba nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali kwa kutoa ile miezi 6 ya uanzishaji biashara, kwamba ile grace period. Kwa kweli hii serikali imefanya jambo zuri sana, kwani hii itasaidia sana wafanyabiashara na itasaidia baadhi ya wafanyabiashara kuanzisha biashara zao na hivyo kufanya swala ya kukwepa kodi likapungua. Kwa hiyo lakini naomba nitoe rai kwa wakadiriaji hili, Mheshimiwa Mpango, pamoja na kuandika kwenye hotuba yako, basi hawa wakadiriaji pia wawe fair sana, wasio wanafanya kwa ajili ya kukomoa wafanya biashara, kwa sababu mfanya biashara pamoja na serikali ni marafiki, na huo urafiki inabidi lazima uendelee, kwa sababu tunategemeana wote, kwamba mfanya biashara pamoja na serikali, kwamba serikali inategemea kodi ya mfanyabiashara na mfanyabiashara naye anategemea serikali. Lakini jambo jingine nipongeze pia swala la dawati la malalamiko la ukadiriaji wa kodi. Nipongeze sana serikali kwa jambo hili, kwa sababu hii itasaidia sasa wafanyabiashara wengi kwenda kutoa malalamiko yao na hatimaye kuweza kupatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana kwa kunipa fursa, naomba niendelee kuiunga mkono hoja. Asante sana, asante sana.
Asante sana.